Lazima tukiri ya kwamba ni mechi ngumu tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji katika uwanja huu wa Jamhuri kwetu haijawahi kuwa rahisi. Nakumbuka mara mbili tumeshapata ushindi hapa, lakini ni ushindi wa goli moja pekee. Kumbuka mwaka juzi ile Baleke, mwaka jana sikumbuki nani alifunga, Fred Michael yafunga funga eh? Yes. Kwa hiyo ni mechi ngumu kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, na ndio maana unaona aina ya ushindi tunaopata unakuwa ni ushindi wa dusko dusko. Mara zote Dodoma Jiji anapokuwa nyumbani kwao anakuwa bora sana, lakini safari hii ubora wao umeongezeka kwa sababu wana mwalimu mzuri. Mecky Maxime ni moja kati ya makocha bora sana tulionao Tanzania. Ameishi mpira wa Tanzania tangu akiwa mdogo mpaka hivi sasa mwalimu, amecheza, amefundisha, manake ni kwamba ana uzoefu mkubwa. Ni aina ya mwalimu ambaye haogopi wala hahofii mchezo. Kwake yeye kucheza ndio starehe yake kubwa. Ukienda kucheza na mwalimu mwenye mentality kama hiyo, maana yake una kazi kubwa na ngumu ya kufanya. Kwake hana pressure na wala haogopi mchezo na wala haogopi mechi. Kwa hiyo mwalimu wa namna hiyo anawaambukiza wachezaji wake hali ya kuenjoy kucheza mpira, na mchezaji anapoingia uwanjani kwa ajili ya kucheza, maana yake anakuwa hana pressure na anaweza akafanya lolote. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Of course timu yetu ni bora, tumesajili sana msimu huu, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba tunakwenda kukutana na timu ngumu na timu bora siku ya kesho. Kwa upande wetu Simba Sports Club tunajiamini ya kwamba tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri na tuna wachezaji bora kwenye kila eneo. Imani yetu ni kwamba wataendeleza ubora wao, na tayari kila Mtanzania anajua ubora wa Simba. Tumeshathibitisha hilo kwenye michezo mitatu ya nyuma. Tuko vizuri, tunasubiri tu kwenda kucheza na DFC tuone nani atakuwa bora zaidi, aende aondoke na matokeo.